In this video, we are going to spend a whole day kwa butchery. Niwashow how the business works and how it feels to work in a butchery.
Lakini punda hainaga mafuta, inakuwaga red meat kwa taste.
Ukikula hata hujui ni test ya punda, hii ni ya ng'ombe.
Sasa nikikupikia hapa nyama hii na nikupikie punda, hutajua.
Leo nataka niwashow what it feels like kuwork kwa butchery.
Huku ni side ya cleaning. Hapa na Beatrice. Umeanza kuwa hapa kitambo?
Niko na mwezi moja sasa.
Mkiingia, kitu ya kwanza mnafanyanga ni nini?
Kwa tunaanza na maombi. Tukimaliza sasa tunaingia huku tunaanza kupima nyama zenye zimelala. Tukimalizia hivyo, sasa kila mtu anaingia kwa duty yake.
I decided kufanya a tour of the butchery.
Huku ndio nyama huwa zinawekwa.
Oh, nyama zikiletwa huko ndo zina.
Zile zikiletwa zinahangiwa huko, zinapimiwa huko.
So nyama inaletwa kila siku.
Ya, inakuja kila siku except Sunday.
So zikikuja, nyama ishaletwa, ishawekwa hapo. Process gani inafanyika next?
Sasa nyama ikihangiwa, si already kila kitu imeshapimwa. Ikiingia lazima kumwagike damu. Tena kunaoshwa tena. Ndio sasa tunangojea customer wakuje.
Naona pia kuna parts mnakata mnaweka kando kando.
Huku na kuku. Sasa kuku ziko hapa. Ukitaka mifupa ya supu iko hapa.
Mifupa ya supu.
Yeah. Hizi nyama ziko hapa tayari. In case ukitaka unauziwa ikiwa.
Unauziwa.
Yeah. Ukikuja hapa ukitaka nyama yenye unataka, ukipointi unapimiwa.
Oh, hizi. Ah, yenye unaona iko sawa.
Yes.
Kama wenye wanapenda mfupa, wenye wapendi mfupa, kila mtu anachagua yake.
Yenye unaona iko sawa. Yeah. Yeah.
Alafu
Ukifika hapa sasa, hii ndio ya kupima.
ya scaling.
Yeah.
Hapa lazima mtu akuwe na, kuna technique fulani yenye lazima mtu akuwe nayo, kuna ujuzi fulani. Unajua
Sio kila mtu huwa anaingia hapa. Yeah.
naona pia kuna yenye zime mince meat.
Mix meat, kuna maini, kuna gizzard.
Oh, hii ni ya kupasua mfupa.
Hii ni ya kupasua mifupa. Hii ni ya kuwekelea nyama ukikata.
So nyinyi mnakata tu from hapo.
Yeah.
Ah.
Naona mpaka kuna samosa.
Oh, mnauza hadi samosa.
Mpaka samosa za nyama.
Oh, mnapika hadi samosa.
Sana.
Nyama mnatoa wapi? Ni za Kiserian ama Dagoretti?
Hapa Dagoretti. Sasa hapa ndio watu huwa wanaogea mikono, wakitaka kukula.
Wateja wanakuja. Hapa pahali pa kuoda. Unakuja unaletewa huku ndani.
Una yeah.
Sasa hii ndio area watu wanakuja, wanatulia, wanakula.
Yeah. Hii ndio ile watu wanakuja na kuna ingine huko chini. In case kama mko couples, hamtaki kukaa mahali kuna watu.
Nice. Utaki kusumbuliwa.
Nataka kusumbuliwa. Wewe unakuja tu unakaa huku na mke wako.
Unakuja huku.
Upishi ni hapa kila kitu.
Specific name.
Wenye iko na majiko mingi.
Ni
Majiko tu ya kawaida.
So nyama inakuja zingine za pale mkisha katakata ndo mnaleta huku za kupika.
Unakuja hapa unamuonyesha, anasema niletee hiyo.
Hapa ndo tulianzia guys. Lazima usafi iendelee. Sasa mshaona tour, mshajua nini iko wapi, nini iko wapi.
Hii ndio ile butchery kubwa Ngong.
Mpaka imekuwa na tour. Tumemaliza sasa tour yote, tuingie job.
Kazi ya butchery ni pretty simple. Kutake orders, kupima nyama na kukata. It's simple but not easy. Before niingie kazi fully, niliamua kugather more information about hii kazi. Swali nilikuwa nazo ni kama ni lazima mtu awekewe mfupa na mtu anaweza jua aje anauziwa nyama ya punda.
Mi nafanyanga from morning until 10, 10:30.
Na kwa industry ya butchery umekuwa for how long?
From 209.
Mabaki zinabakingi za nyama. Huwa mna dispose aje?
Okay. Hiyo mabaki either fat, tunaifanyaga dog meat. Hakuna kitu ina lost.
Kama
Nyama haitakagi kuguzaguzwa sana. The more unaguza nyama, the more inaharibika. Meat without bones si tamu.
so lazima uongeze tu hapo kasi.
Lazima upate kamfupa, lakini tuna consider watu wa nyama ya supu. Ya so hutawekewa mfupa juu ni kalesi.
Oh, watu
Hiyo huwezi wekewa, lakini nyama kutoka 150 lazima upate mfupa lakini kiasi. Na so far hata kama ni kilo huwezi wekewa mfupa mingi. Juu tunataka urudi kesho. Kuna watu wanapenda mifupa juu hawa mama wajawazito juu ya bone marrow.
Tunasema nyama ni favorite meal yako.
It's my favorite meal. Siwezi maliza siku bila kula nyama. Yeah, unajua each and every one of us kwa busha lazima uwe umepatiwa nyama. Either quarter, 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 each of us daily basis.
Unajua nyama lazima uweke pale na ndiko unasikia display. Lakini hakuna venye naweza uzia nyama zangu zikuwa kwa barafu kwa fridge ati natoa nikiipeleka pale, unaona?
Oh.
Lazima ziwe display, kwa customer anajua obvious hii ni ng'ombe, hii ni mbuzi, hii ni nguruwe.
Huwa hazifanani nyama ya punda na ya ng'ombe.
Lakini hazifanani because nyama ya punda na ng'ombe hazifanani. Labda steaks. Juu sasa utatoa zile mifupa sasa uuze zikiwa steaks. Steaks huwezi realize haraka. Lakini punda hainaga mafuta, inakuwaga red meat kwa taste.
Ukikula hata hujui ni test ya punda, hii ni ya ng'ombe.
Sasa nikikupikia hapa nyama hii na nikupikie punda, hutajua.
Mnalipwa per day, monthly?
Weza lipo per day, it depends na venye mtasikizana na tajiri.
Some of the questions zilikuwa zinanisumbua are now out of the way. So kazi ianze. So what's happening now ni anakata na kuprepare nyama ya kuweka kwa display. They do this time hakuna clients. Nilipata my first client. Kama umewatch video nikispend a day kwa kibandaski, nikikata nyama nilijikata. This time nilikuwa very careful and focused ndio history isijirudie. Nilikuwa na struggle na speed but ni vile naanza. Soon nita catch up. Next step ni kuwrap nyama na gazeti. Sikujua iko na specific style. These are the things I overlook nikienda kwa butchery. And just like that, nimeserve my first client. Nilishawapeleka slaughterhouse nikawaonyesha what happens there. So after slaughterhouse, this is the next stop. So after this video utakuwa umeona the entire life cycle ya nyama. Some people after hiyo video waliniambia wameacha kukula nyama. I hope hii video itawarudisha back to kukula nyama. Hizi parts zinatolewa ni zile parts za mafuta. Zinatolewa then zinakuwa minced alafu zinatumiwa kumake samosas. Right now hakuko busy, so I'm just lingering around nikiobserve vitu zinaendelea.
Kitu ni nzito.
Zoea. Hiyo butchery ingine ni kilo 3.
Kilo 3. Sideways.
Nataka unasikia.
Oh. Oh, somewhere hapa. Hey.
6.5.
Inakatwa hivyo juu kuna customer anataka bone marrow.
Pretty much this is what I'm going to do the entire day. Kukata nyama ni so satisfying by the way. I'm loving the process.
Ni masaa ya lunch. Bado tu niko na challenge ya kukata nyama mbio, but nitazoea tu. So niko careful na kisu nisijiumize. Unafaa kukua fast kwanza pale kuiserve. Usiweke mteja akingoja jamani.
Kazi inaongezeka. Sahi nakata back to back, but I don't mind. It's so fun.
Nakwambia wakati unajikata, utajikata wakati unaona saa hii nimeangalia hivi, saa hii hata ndio naweza jikata. Lakini wakati sina shughuli, hata siwezi jikata. Unajikata wakati umeangalia hivi.
But kuna times ulikuwa unajikatanga nyama.
Lazima. Muuzaji wa nyama hakuna mwenye utakuta hana hiyo scar. Lazima.
Unajua kuna
If you remember tukiwa kwa slaughterhouse, the doctor talked about stamp. Hii ndio the stamp. Ubaya ni hizi stamps are not visible. So kama hauko keen, utakula punda.
so tunafanyika hapa, mince meat yetu imeisha. Hey, watu mnakula, nimesema mince meat huku inaenda. Process inafanyika hapa ni kuna nyama zilikuwa tayari, but sasa for them to be minced, wanatoa kwanza mafuta, alafu ziende ziminsiwe. So mnaona wanaziseparate, mafuta iko kando, nyama iko kando.
Hii Mkia. Hii inakatwa alafu inaenda kutengeneza soup. The more time inasonga, the more demand ya nyama inaongezeka. Customers wanakaa wengi but not at the same time, wanaingia moja moja. Nasikianga kuna vile watu wa butcher huwa wanaibia customers. Leo niko rada, I want to witness. I hear kuna vile wana change units. Nilingoja but sikuona, so I decided to ask.
Unaweza tutake to process ya vile hii scale ina determine price.
Okay, tuseme ni liver, ukifinya hii liver, scale nasema ni 750 unit price.
Oh,
Saa kuprint unakuja hapa plus, afu una print hapo. Saa hii haiwezi onyesha kitu juu hakuna ini.
oh, juu hakuna.
Kama ni goat, unafinya goat.
Good.
Saa ukifinya goat unakuja hapa una print. Tuseme kama ni fish, fish ni 1100 per kg.
Eh. Per kg.
Una print hivyo hivyo, samosa, soda, imefidiwa everything. Kuku kienyeji ni 600 per kg. Ndivyo nafanya tuseme like this. So unaona weight yake ni 0.5, hiyo ni half.
Eh. Zero. Eh.
Kwa hivyo inakuja 315.
Na zile scale watu wanaongezanga kakitu.
Hakunaga, acha na watu social.
Hakunaga. Nini?
Utaongeza aje isipokuwa kama hesa kaa hii hainaga code, lakini kuna zile zinakuwa na code, kuna zile code secret.
Eh.
Naweza weka code iwe kwa customer ina reduce like 100 grams ama inaongeza 100 grams.
Unaongeza. Oh.
Sana sana watu wa nyama ndizo wanakuwa nazo.
Eh.
Lakini kama hii unajua sasa hii ni computer, huwezi danganya.
Yeah. So hiyo huwezi tamper nayo.
Huwezi danganya because the end of the day saa cashier atakuja hapa atoe risiti ya nyama, kila risiti iliuza. Kwa hivyo hii huwezi iba mtu.
Atakuja. Eh.
Mi naweza sema the best one ni, even though ni costly, ni 100 and something.
Price ya unit nani anadetermine? Eh.
Inakuwa na tajiri. Juu tajiri anaweza sema either tuweza badilisha nyama tuuze nyama si ni 750, tuuze 700. Si atakuja hapa tuondoe saa hiyo 750 aifeed tena iwekwe price ya 700.
Kwa hii bizi ya nyama, kuna time nyama zinaendanga juu, kuna time zinashuka chini.
Kuna katita kama saa hii ziko juu. Ina determine slaughter. The more slaughter wako expert, lazima si tupandishe.
Kama ziko mingi, mmeshika.
Uko sawa? Okay.
Inaitwa silver stick.
I realize mnapenda nyama sana. Nyama ilikuwa inaongezwa kwa display kila time. Kila mtu anakujia nyama mpaka dogs pia. Biz inaendelea vizuri lakini pressure haiko high but ni constant. History ilijirudia. Kitu nilikuwa na avoid isi happen ili happen. Nilijikata na kisu. I had to disinfect and treat my cut and continue with work. Hizi ni some of the challenges za hii job. One thing I forgot to mention ni damu pia ina decide price ya nyama. What that means ni nyama fresh ile iko na damu ni lighter kushinda nyama damu ishakauka. So damu ikishaisha ama ikauke kwa nyama inakuwa heavier, leading to higher price. The owner of the butchery told me for you to open a butchery lazima ukuwe na experience ya kuwork kwa butchery ndio ujue vile nyama inapimwa to avoid loss. In short, experience ni kitu ya maana. Kama yeye ako na experience ya 60 years kwa hii biz, I think that's why biz yake inaenda vizuri. Alianza kazi ya nyama akiwa 16 years. For you to be hired kwa hii butchery, wanaangalia dedication, appearance yako, experience, medical report na test, and finally kuja na ID. Sijui kama ni hii butchery pekee ama hizi specifications zina apply kwa all butcheries. Kwa wale wana watch hii video and wanataka kuopen a butchery, vitu unahitaji ni business license, medical, driving license kama utakuwa una transport nyama na gari, alafu transport license. Hii ni license ya kutransport nyama kwa the meat containers. You can't transport meat without this. Na this.
This license or permit unapewa na slaughterhouse. Then finally food hygiene license.
It's only 6. Unaona hata nitulie kidogo, nimechoka. Naona watu sasa wanakuja wengi sana. Rest ni 2 minutes. Tunarudi field tuendelee na kazi. Yeah, mwanzo nimechoka. I've enjoyed serving people today. I've enjoyed kukata nyama. Yani ilikuwa hivi kidogo, I almost did it without kujikata. Kafocus kakapotea, but anyway. But anyway, it's nice. I'm just paying attention to the knife sahi. Sitaki mtu asiniongeleshe hata nikikata nyama.
By the way, pia hapa wanauza dog meat. Si dog as a meat, I mean chakula ya mbwa. Hizi ni remains za nyama that can't be sold to customers. I was surprised kuna wenye wana request nyama iko na mafupa mob. I used to think hiyo ni part watu who avoid, or let me speak for myself, me who avoid. Kuna wale wanataka mfupa specifically na kuna wale wanataka mafuta. Kutake a break from kukata nyama, niliprepare gazeti za kuwrap nyama ndio nyama ikishakatwa ikuwe easy kuifunga. Hapa kama huwezi simama the whole day, then this is not your kind of job. It's already evening na momentum yangu ilikuwa isha peak. I was fast na sikuwa na struggle. Nimekatia watu wengi nyama. By now nashuku nimekata ng'ombe mzima. Ndio ujue hii butchery iko na clients wengi, huwa inauza 200 to 300 kgs per day. Giza ishaingia na customers pia wanaendelea kuingia. So ma orders pia zinaingia. Ukiangalia kwa display, nyama imeanza kuisha. Kuna customer amebuy liver na aka request the outer cover itolewe. I never knew people do this. Kutembea kwingi ni kuona mengi. I get to learn and experience a lot nikimake hizi videos. I hope you are learning too.
Hii ndio imekuwa challenge yangu sana so far nikikata nyama, kukata hii paper nilikuwa naharibu. But nimeambiwa ni 7:49. After kujikata sijajikata tena. Team Mwanamke Bomba, we still going hard and on. Watu wakulangi nyama. Ai, you're missing out oh. Mbona ukuli nyama?
Nyama kwa display imepungua, so I had kuongeza. Kukata maini ni harder than kukata nyama juu it's slippery. Nisipojichunga nitajikata tena. Sijui ni nini, but there is something nice about serving customers. Inanipea a good feeling. I just love it.
Na ukiweka mbili umix na nyama.
Hizi hapa ni nyama zinatumiwa kumake dog meat.
Tukiingia hapa asubuhi, kama unakumbuka tuwa na Beatrice, kulikuwa kumejaa.
So kilikuwa imejaa. Sahii ni around what time? 10:08. Tumekuwa huku, tumejikata, tumekata nyama, tumetengeneza minced meat. Ni late, so I think we are serving the last customers. Wale wa late night. Hata ndo mwingine. Sasa unataka? Nyama ya so mbili.
Nyama ya so mbili.
Nimebeat, nimechoka kusimama the whole day. But so far, yeah, I'm here till the end. Hana mimi.
Closing process imeanza na inaanza na cleaning, then kufunga stock, kuangalia sales, kuconfirm receipts, kuconfirm message za M-Pesa, alafu kuprint report and finally to send to the owner. Ile process tutaget to see ni cleaning. The receipts and report ni sensitive na hizo ni information za the owner. After kazi, me and my camera person tulipewa nyama ya kurecover energy.
Wanamaliza, time imefika actually. So they are doing cleaning the other side. Mimi nimekaribishwa nikaambiwa, my dear, umetufanyia kazi mzuri leo, lazima ukule nyama ya Shed.
The cleaning process ishaanza. Display na machine zote lazima ziwe clean before closing.
Siku imekuwa jema na tumefurahia sana. We feel appreciated, yeah. Unajua kushinda pamoja, to make that friendship. Mkipata nafasi mweza rudi.
Turudi tena.
Siku imekuwa chonjo, tumefurahia na wageni. Sasa si tunaweza sema mkuje tena.
Tukuje tena.
Tena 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 sana.
Asante.
Kabisa tumewapenda na karibu sana.
Asante sana. Asante.
Sasa siku ingine hautajikata au umefanya kazi mzuri sana.
Siku ilikuwa poa.
Imekuwa poa.
Yeah, sana. Umejaribu.
Umejaribu.
Congratulations.
Asante sana.
Siku imekuwa sawa. Karibuni tena. Out of 10, nitakupatia solid 8. 8 hata umejaribu sana. Kuna watu wanakujanga wakiwa tu na anaenda anapanda anaenda anakuwa mostly nyama ni kujua kazi yako venye inafanywa na management ya kazi yako, juu unaweza andika watu wa mismanage nini, na kujua venye resources zako zinatumika, vitu kama hizo.
Oh, wanakuja na Kujua kazi yako.
So mostly ni management na ujue kazi yako personally, on a personal level.
Ujue.
Ujue venye kazi ya butchery inafanya, si kuweka tu butchery juu na unataka kuachia watu.
Watu wakuje Shed Butchery.
I'm subscribed.
Wakule nyama safi.
Siku imekuwa mzuri, sisi tukafurahia kuwa na nyinyi huku na tunawakaribisha tena na tena.
It's time for me to go. Na kama umependa hii video, kuna namba ya M-Pesa hapo kwa description. Siwezi mind ukinibuyia nyama pia. It's been your girl hapa, Sophy Juma, aka Mwanamke Bomba.